Naam, tasnia ya habari pia imeweza kufurahia sana kutokana na baadhi ya waandishi wa habari ambao pia walikuwa wameweza kushiriki katika swala zima la kuweza kutia nia katika majimbo tofauti tofauti. Tumeona mtangazaji wa kipindi cha Jana na Leo Baba Levo kutokea pale Wasafi ameweza kupita kwa kishindo kikubwa kabisa kutokana na the way ambavyo alikuwa amejipanga yeye mwenyewe na kila kitu kimekuwa kimeenda viral kinoma noma. Lakini mtangazaji mwingine ni Salim Kikeke, na yeye pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao pia waliweza kutia nia na kuweza kutamani kuweza kuiongoza Tanzania katika engo hiyo ya ubunge katika jimbo la Kigoma mjini. Mtu mwingine ni Mami Baby kutokea pale Clouds FM, pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao pia ameweza kutia nia kwenye swala zima la ubunge, lakini Mami Baby ameweza kuwekwa katika kitengo cha tunaweza tukasema wale wabunge wa viti maalum katika mkoa wa Tabora. So tasnia ya habari pia imeweza kupata shangwe, lakini pia tasnia ya habari imeweza kuwakilishwa na baadhi ya waandishi wa habari. Waandishi wa habari ni wengi ambao wamepita, lakini pia ni kuna baadhi wengine ambao wamekwisha kukatwa, lakini hayo ni majina machache tu. Baba Levo, Salim Kikeke, Mami Baby wameweza kuwa ni moja kati ya watu ambao pia wameweza kushiriki katika swala hilo. Lakini sasa mara baada ya Baba Levo kuweza kushinda na kuwa moja kati ya watu ambao watakuwa ni wabunge wa kuweza kuiongoza Kigoma mjini kwa kipindi hiki, Diamond Platnumz ambaye pia ni baba yake mzazi kwa mujibu wa kwake Baba Levo aliweza kumpongeza sana kwa kuposti picha ya Baba Levo na kuweza kuandika ujumbe ambao unasema kwamba Mungu ni mwema, Kigoma tuendelee kumuombea na kumuunga mkono ndugu yetu Baba Levo apite na kuwa mgombea rasmi wa ubunge Kigoma mjini kupitia chama cha CCM na inshallah baadaye kuwa mbunge kabisa. Amini ya kwamba licha ya watu wanaomsupport hapo Kigoma, lakini pia Baba Levo ana support ya watu wengi ambao hatuishi Kigoma, lakini ni wa Kigoma ambao tunaingia, lakini pia na kuweza kusupport Kigoma yetu ili izidi kupanda na kuwa na maendeleo makubwa zaidi. Baba Levo tunamwamini na kupitia yeye tuko tayari kuweza kumsupport kwa hali na mali na kwa hakika Kigoma yetu inapata mambo hayo mazuri. Maendeleo hapo ni nyumbani kwetu na sisi furaha yetu ni maendeleo na amani, lakini pia naamini kwamba Baba Levo atashirikiana naye kwa kila hali ambayo pia tutaweza kuhakikisha maendeleo ya nyumbani kwetu tunayapata. Huo ni ujumbe ambao ameweza kuandika Diamond Platnumz katika ukurasa wake wa Instagram, na hii ni kuweza kumpongeza tu Baba Levo kwa kile kitu ambacho ameweza kukipitia. Hatua ya kwanza ameweza kuivuka, hii hapa jina limeweza kupita. Je, sasa tunaenda kwenye swala zima la wananchi. Wananchi je, watamchagua Baba Levo au wataweza kumkataa? Drop comment yako hapo kwenye uwanja wako wa comments, lakini pia ukilike, ukisubscribe utakuwa umefanya poa zaidi. Take love for this. Ciao.